Wako, akili yako yote ielekee hapa, mawazo yako yote ya nje yafunge, ufahamu wako wote wa nje usiompendeza Mungu utoe, bali yaani utulize ufahamu wako wa kiroho ili kusudi la Mungu kwako basi likapate kutimia. Mawazo yako yote ya pembeni, ufahamu wako wote wa nje usiompendeza Mungu toa. Mahali hapo huko mahali sehemu takatifu, sehemu takatifu atukuzwe mfalme. Amen. Wala siku haijirudii, ikitoka imetoka inakuja nyingine. Kama leo ni siku ya Alhamisi, jana ilikuwa Jumatano, leo ni Alhamisi. Kwa hiyo siku hazijirudii. Kwa hata mafundisho naweza nikasema hata yenyewe pia hayajirudii. Mungu akisema kipengele hiki leo usipokishika, basi anakuacha. Anaingia kipengele kingine. Usipokishika yeye anaendelea kwenda. Atukuzwe mfalme. Anaendelea kukaza buti na kusonga mbele kwa yale anayokuelekeza. Kama wewe uyafuati, hasa inakuwa ni ya kwako wewe. Kwa sababu yeye Mungu amemaliza, ameongea. Ameongea, amekuelekeza, amekufundisha, amemaliza. Hasa inabakia kwako wewe ambaye labda usikilize labda kile ambacho Mungu amekileta mbele zako wewe. Atukuzwe mfalme. Kwa kuomba ufahamu wako, mawazo yako, akili yako imwelekee Mungu ndani ya kiongozi wako aliyesimama mahali hapo. Maana wewe Mungu humuoni. Mungu humuoni, kumbe Mungu ndiye mwana ndio msaada wako wewe. Ndio anayekupa mafunuo, ndio anayekuelekeza nyenzo zote za kimungu. Anakuelekeza yeye. Maana yeye Mungu ameweka makao ndani yake. Kwa hiyo maelekezo yote anayotoa mbele zako wewe na mafundisho anayatoa Mungu aliyouvaa mwili wa mwanadamu. Anakupa maelekezo mazuri kabisa kiufasaha zaidi. Anakupa maelekezo mazuri, usipoyashika yale ya maelekezo aliyokupa Mungu yanakufunga hayo hayo. Ndani ya Mungu Mwana anatoa msamaha wa haraka na kuwapeleka katika ufalme, kwa sababu hawajui mambo yoyote ya kimungu katikati yao. Hawajakutana Mungu katika maisha yao. Hawajakutana injili ya kuwanyoosha. Umeona? Hawajakutana injili ya kuwatoa katika dhambi, katika utumwa wa dhambi. Hawajakutana hiyo injili. Na ndio maana leo injili hii imeletwa na Mungu Baba, hata wachawi anawaokoa. Hata wachawi anawakomboa na wanatubu mbele ya madhabahu, kweli mimi ni mchawi. Wanakaa hapo wanamwabudu Mungu. Atukuzwe mfalme. Wanageuka kuwa watumishi wake. Atukuzwe mfalme. Kwa hiyo wale waliobebwa wakaenda kuzimu, hawabebwa hawajakutana na Zumaridi. Wala Zumaridi hajawahi kuwapa neno lolote la kimungu. Ni virahisi kupata msamaha wa dhambi zao. Atukuzwe mfalme. Ni virahisi kutolewa katika hukumu na kuingia katika nani milele yote. Wewe unayefundishwa na kuelekezwa ni vigumu ukishafyatuka ukaenda kuzimu. Ni vigumu kutolewa. Na hautatolewa, sio vigumu, hautatolewa kabisa. Atukuzwe mfalme. Kwa nini hautatolewa? Umeelekezwa. Umefundishwa, umeelekezwa, umepewa neno kabisa halisi. Mafundisho ya kimungu umepewa. Umetengwa na dhambi kupitia mafundisho unayopewa na mfalme Zumaridi. Umeelewa? Kwa hiyo wewe hata kama ukienda kule, shetani akakudabua ukienda kule, ina maana Mungu ni vigumu kutoa kule kupeleka katika ufalme. Kwa sababu wewe ulipewa kweli, furu kweli ulipewa. Ikawekwa mbele yako. Kwa hiyo chagua wewe mwenyewe kunyoa au kusuka. Atukuzwe mfalme. Wale waliochukuliwa na kwenda chini kuzimu, wakawa chakula cha shetani, wakawa misukule na kupikwa na kuliwa nyama. Walichukuliwa kwa sababu hawakukutana kweli ya Mungu. Na ile kweli ya Mungu ndani yao haikuwemo. Enyewe mfalme zaidi. Hawaikuwemo. Hawajakutana mafundisho ya Mungu wa kweli. Walikutana mafundisho ya wale wababaishaji wataka pesa. Atukuzwe mfalme. Na ndio maana walishuka wapi? Kuzimu. Kwa sababu hawajakutana mafundisho ya Mungu Baba ndani ya Mungu Mwana. Na ndio maana walichukuliwa kirahisi wakashuka. Kwa urahisi sana, yani kwa urahisi tu wakaenda kuzimu. Wewe umekutana mafundisho ya Mungu Mwana ambaye kila semina unahudhuria unapewa mafundisho na maelekezo. Kila Jumatano, Ijumaa unakuja unaelekezwa. Unapewa njia sahihi Kwamba pitia hapa ukutane na Mungu wako aliyekutengeneza. Tembelea mlango njia hii, tembelea mkono huu ili ukutane na Mungu wako aliyekuumba chini ya jua, na kisha uzima wa milele. Sasa yale maelekezo ambayo Mungu anayoyatoa mbele yako kupitia mtumishi wake, kiongozi aliyesimama mbele yako, Yale maelekezo wewe usipoyafuata, ndipo unaelekea wapi? Ukishaenda kule, ikifika yako ya kuondoka duniani, unaenda wapi? Kushoto. Kwa sababu Mungu alikuja mbele yako kukupa maelekezo kabla hajakuchukua katika dunia, kabla hajabeba roho yako, maana anajua roho yako inakoelekea ni wapi, na ndio maana akaja duniani akavaa mwili ili akusaidie. Ainuwe mfalme. Maana anajua Mungu kwamba huyu nisipoteremka duniani najua anakoelekea ni wapi. Kwa akateremka chini ya jua, akakaa ndani ya mwanadamu ambaye ni Mfalme Zumaridi, ili wewe akupe mwongozo na maelekezo ya kiroho, ili yale maelekezo unayoyapata uyakamate na kuyashika, ufuate barabara ambayo Mungu Baba ndani ya mtumishi wake anayotaka upitie, ili wewe siku akikuhitaji Mungu uende katika njia salama ya kimungu. Na ndio maana leo tuko katika semina ya kueleweshana. Maana ya semina ni kujifunza, sio tu kuja kupoteza muda hapa. Maana ya semina ni kujifunza kitu ambacho wewe ukielewi, ili Mungu ndani ya kiongozi aliyesimama mbele yako akujuze. Anapokujuza yale ambayo usiyoyaelewa, unaelewa. Ukishaelewa yale ambayo huyaelewi, unachukua hatua ya kuyatendea kazi. Ndio maana ya semina. Semina sio kutupa nauli yako bure kuja kucheka hapa. Semina sio kutupa pesa yako bure kuja kubung'aa hapa kusinzia. Semina ni semina, unajuzwa vitu ambavyo huvielewi. Mungu anakuseminisha, unavielewa. Ukishavielewa unachukua hatua. Ndio maana ya semina. Unachukua hatua. Leo nimejifunza hiki, hakika nimejifunza. Maana ya kujifunza ni kuchukua hatua na kubadilika. Ndio maana ya kujifunza semina. Atukuzwe mfalme. Lakini ukihudhuria semina halafu yale unaoelekezwa na Mungu ndani ya mtumishi wako uyafati, ni bora usije semina. Ni sawa na yule ambaye hajaja semina. Ni sawa na yule aliyekaa nyumbani ambaye hajahudhuria kipindi. Huko sawa naye. Kwa sababu yeye hajasikia, kile hawezi kufuata kwa sababu hajasikia. Lakini wewe umesikia kwa masikio yako, umeelekezwa habari za kiroho, habari za Mungu. Nifanye nini nimpendeze baba yangu chini ya jua? Nienende katika mwenendo gani? Namtaka Mungu katika maisha yangu. Namtaka Mungu ndani ya Zumaridi katika maisha yangu. Nataka akomboe maisha yangu. Nataka aninue upande wa maisha, upande wa karama, upande wa kila kitu. Na ndio maana unaleta, unakuja hapa kufundishwa. Unakuja hapa unatoa nauli yako, unakuja unatembea kwa mguu. Unakuja hapa ili ujuzwe, ili Mungu Baba apate nafasi ya kukaa ndani yako, ya kusaidia, ya kuwezesha. Amina. Atukuzwe mfalme. Na ndio maana leo unakuja mahali hapa. Hatuji kupoteza muda. Hatuji katika ibada ya semina vipindi kama hivi kwa habari ya kupoteza muda. Hata yule ananifuatilia katika YouTube hanifuatilii kwa kupoteza muda wake. Kama anifuatilia kwa unafiki, anifuatilia kwa ngoja nione leo amesema nini huyu mama, anakula hasara. Laiti angechukua hatua kale aliyoongea, atamwona Mungu katika maisha yake.
Amen.
Laiti kama atayafuatilia, anayefungua YouTube na kumwangalia Mfalme Zumaridi, laiti atayafuata haya aliyoyasema mimi, atakutana aliyemuumba. Kama hatayaona atayapuuzia, kamwe katu hawezi akakutana Mungu katika maisha yake. Atakutana na shetani upande wa kushoto. Kwa kuja mahali hapa au kufuatilia kipindi katika nani YouTube kuna faida kubwa sana mbele za Mungu.
Unaipata faida katika maisha yako ya kiroho. Na maisha yako ya kiroho Mungu anakubariki na kisha anakuja na anabariki na mwili wako. Sababu Mungu hawezi au Zumaridi Mungu ndani yake. Hawezi mwanadamu akambariki mwili kama roho yake haijaibariki. Ni vigumu mwili wako kubarikiwa. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu chini ya jua. Kama roho yako haijabarikiwa, ni vigumu sana mwili wako kubarikiwa. Mungu nibariki, Mungu nibariki, hapana. Mungu anaanzia kuirekebisha roho yako. Maana roho ndiyo inayotunza baraka za Mungu. Roho ya mwanadamu. Maana mwanadamu ni roho. Mwanadamu akiwa hana roho anaitwa mwili. Huwezi kumuita mwanadamu au mtu kama hana roho. Mwanadamu ni roho. Tembea maisha yako yote, unatembea unakula, ni roho yako, roho yako inakuwezesha utembee. Roho yako inakuwezesha uende kwenye kazi yako ya kibinadamu. Roho yako inakuwezesha uende kufundisha darasani, roho yako. Roho yako inakuwezesha kwenda kuoga bafuni, roho yako. Roho inakuwezesha kuchukua tonge la ugali na kuweka hapa, roho yako. Roho inakuwezesha kuimba, ainuliwe Mungu wa mwili unaimba, lakini roho ndio inaimba, mwili unazirisha. Roho yako ikitoka katika mwili, huna uwezo wa kula chakula, huna uwezo wa kuimba, huna uwezo wa kwenda kwenye biashara, huna uwezo wa kusimama kwenye chaki, kwenye kazi yako ya kibinadamu. Unaanza kuna nini? Unaandika hapo, labda wewe ni mwalimu. Hauna uwezo wa kwenda darasani na kufundisha mwanafunzi akiwa roho ikiwa haimo ndani ya mwili wako. Hauna uwezo huo. Hauna ujanja wowote ule wa kuweza kuchukua hatua yoyote ile roho yako ikiwa haimo ndani ya mwili. Roho yako ikiwa ndani ya mwili, hiyo ndio inaoperate kila kitu cha kimwili. Roho. Unafua nguo, roho ndio inayofua. Maana kama roho haimo ndani ya mwili wako, hawezi kufua. Unaoga, roho yako ndio inaoga. Ndani yako roho haimo, huwezi kuweka maji bafuni na kuoga. Unapika, roho yako ndio inapika. Hili mwili ni kama box tu, kasha. Kama roho yako ndani haimo, hawezi kupika. Hawezi kaoga, hawezi kujigeuza hata kitandani umelala, ukajigeuza roho haimo. Kwa roho yako ndiyo inaoperate mambo yote ya kimwili ya kibinadamu. Roho ikiwa haimo ndani ya mwili, hawezi kufanya lolote mwanadamu. Roho ikitoka ukiwa hivi, utabaki hivyo milele mpaka utaozea pale. Utakuwa fundi, utapukutika. Kumbe roho ni ya kwanza kubarikiwa. Sababu roho inaoperate maisha ya kibinadamu. Roho yako ndio inaoperate maisha yako ya kimwili. Kama roho haijabarikiwa na Mungu, maisha yako yote yatakuwa mabovu, kwa sababu roho yako haijaupata ukweli wa Mungu. Maisha yako yote yatakuwa ni ya kulia, yatakuwa ni ya kupigwa na shetani kwa kila siku, kwa sababu roho yako haina, yani haijabarikiwa na Mungu, haijabeba vitu vya thamani. Roho yako ikibeba vitu vya kimungu vya thamani, maisha yako Mungu anayanyoosha, maana roho yako imenyoshwa na Mungu. Roho yako imenyoshwa, Mungu ananyoosha maisha yako, maana roho yako imenyoshwa. Kama roho yako bado na question na vitu vingi vya kidunia, hakuna, hautaona mwanga wa Mungu unatembea. Watu wanajidanganyika kule kwamba eti nibarikiwe, si nini nini, eti Mungu amenibariki. Amekubariki wewe wakati roho yako bado haijabarikiwa. Unabarikiwaje na Mungu wakati roho yako haijabarikiwa? Unamwonaje Mungu akitembea na wewe wakati roho yako iko mbali na Mungu? Roho yako inatakiwa kwanza iwe karibu na Mungu, na umtafute katika roho na kweli Mungu aliyemo ndani ya kiongozi, sio Mungu hewa.
Yako, maana ni hewa. Mungu ndani ya yule aliyesimama kuelekeza, huyo ndiye anayebadilisha mfumo mzima wa maisha yako. Na Mungu anaanza kubadilisha mfumo mzima wa maisha yako, anaanzia rohoni. Kwa sababu wanadamu hatukai mbali na Mungu kimwili, tunakaa mbali na Mungu kiroho. Kimwili unaweza kuona kama tuko karibu sana na Mungu kwa kujifanya kunyenyekea, lakini rohoni tuko wachafu kama nini. Kwa kujifanya kimwili tunajifanya ni watakatifu, kimwili wasafi, mavazi marefu mpaka chini ya kiheshima, lakini katika roho tuko mabovu, tunanuka. Na wewe ili kusudi Mungu au Mungu wa Zumaridi akusogelee, lazima wewe uwe mtakatifu, uwe msafi ndani ya roho yako, uwe na hofu ya Mungu. Ndipo atakapo utamshawishi ile hofu na ule utakaso ndani yako inakuwa ni manukato na harufu mbele za Mungu. Ni manukato na harufu mbele za Mungu. Mungu atakusogelea akiwa ndani ya kiongozi wake Mfalme Zumaridi, au Zumaridi atakusogelea wewe ambaye ni mtawala wako, ndiye kutawala wewe. Atasogelea maisha yako yape manukato, atakusaidia kwa sababu roho yako akiangalia imepondeka na imenyenyekea, imeshuka chini ya mkono wa Mungu. Kumbe mwanadamu unaweza kutupa nauli yako kuja kanisani, lakini unakuja kutembea, sio kubadilishwa. Sasa hapo unakula hasara wewe. Kumbe kuja kwa kanisani usije kama kutembea. Si hii sio sehemu ya kilabu, au hii sio sehemu ya maongezi. Hii ni sehemu ya kumcha Mungu aliye ndani ya kiongozi unayemuona. Na Mungu huyo huyo unamtafuta abadilishe maisha yako. Ili ayabadilishe, sikiza vipindi vinavyoongelewa mbele yako. Mafundisho yote unayopewa, vipindi vinavyopitika mbele yako vinaletwa na Mungu Baba ndani ya Mwana kwa habari ya kubadilisha wewe uwe karibu na uwepo wa Mungu. Mungu anavileta ndani ya kiongozi aliyoko mbele yako ili wewe uwe karibu na uwepo wa Mungu. Na ndio maana tunaweka vipindi hivi, tunachoka kitu tunakakamua kusimama na kukuambia wewe. Tunaombea watu, tunachoka kitu bado tunakuja tena kwako kuzidi kukujuza wewe. Kwa nini? Kwa nini usikae tu huko? Kama nimechoka nimwambia watu wengi nitulie, lakini bado nakuja tena nasema kwako. Sio kwa sababu ya hasara. Kuna kitu ambacho Mungu Baba ndani ya Mungu Mwana anachokitaka kutoka kwako wewe mwanadamu. Na ndio maana Mungu Baba ndani ya Mungu Mwana anazidi kukupa mafundisho, anazidi kukupa maelekezo. Sasa Mungu Mwana anajitaabisha kukupa maelekezo, ufahamu wako kwa sehemu nyingine huko hapo. Mungu anazidi kuelekeza wewe, kukupa mafundisho, hauko makini kusikiza yale unayoelekezwa, ufahamu wako unafikiria mambo mengine. Atakusaidiaje Mungu wewe? Atakusaidiaje? Maisha yako atayasaidiaje? Atakusaidiaje? Na ufalme wa Mungu utauingiaje wakati anakuja kurekebisha wewe uko mbali? Anakuja kusaidia ufahamu wako mbali. Umekaa kanisani ndio, umekaa ujapo na kwenda kwenye ibada. Nenda kwenye sehemu unakaa hapo unakalisha mwili, roho inatoka. Unakalisha mwili, nafsi inatoka, hiyo imetembea. Ni bora ungeenda kule uliko kwenda kufikiria, ni bora ungefanya kwanza shughuli zako ziishi. Utakuja sehemu na siku nyingine. Kwa kumbe Mungu anachokitaka kwetu wanadamu sisi, anataka ajenge maisha yetu, ayajenge yakae katika mfumo wa kimungu. Na ndio maana tunawekea vipindi kama hivi. Hatuwekewi vipindi ili tucheke, ili tucheze tu, ili tuone kawaida. Mungu ana kusudi na semina anazoweka mbele yako wewe. Ana kusudi, anataka abadilishe maisha yako, abadilishe. Umekuwa ni mtu wa kulia kila siku, kila Siku mtu akulia tu, kila siku mtu akulia tu, kila siku mtu akulia tu, unalia tu magonjwa, unalia tu mikosi, unalia tu hivi na hivi na hivi na kadhalika. Sasa yeye Alfa na Omega amekuja kwako leo ili kusudi ayabadilishe maisha, abadilishe mfumo mzima wa maisha yako, abadilishe kilio igeuze iwe furaha. Na ili ayabadilishe Mungu ndani ya kifua cha mfalme maisha yako, anakuletea vipindi kama hivi vya kukujulisha, vya kukujuza wewe, anakupa maelekezo. Mungu aweze akambariki mwanadamu kama hajampa njia, kama hajampa maelekezo. Anakubarikije wakati hujaelewa? Anakuinuaje wakati wewe hujaelewa? Utamuonaje katika maisha yako wakati hujamuelewa? Yeah? Kwanza anakaa na wewe, anaanza kuibariki roho yako, anakutolea makando kando yote ndani ya roho yako, anakufundisha na na njia ya kupitia, ndipo unakuja na uona utukufu wa Mungu na uwezo wa Mungu katika maisha yako. Ndipo anakupa utukufu wake, uwezo wake, mamlaka yake unayaona. Lakini kwanza lazima akupe mafundisho, kwanza akupe maelekezo, akupe mifano mingi, akuelekeze, akuelekeze uelewe. Hata Yesu wanafunzi wake hakubarikiwa kwanza. Kwanza walijulishwa, kwanza walikuwa na kalito kama ulivyokaa wewe, wanaanza kutoa mafundisho na Kristo Yesu, Mungu ndani ya Kristo. Hakubariki kwanza. Kwanza alianza kuwaelewesha, kwanza alianza kuwafundisha, kwanza alianza kuwajuza. Umeelewa? Ndipo walipoanza kuona baraka za Mungu. Hawakuziona baraka tu hapa hapa, hakuna. Mungu sio shetani. Shetani ndiye anabariki haraka kusudi akuue haraka. Mungu baraka zake ni za taratibu, mpaka wewe ueleweshwe, uelewe. Hata baraka ikija kwako ikadondoka kwako ikafunuka kimwili, haitoki milele. Sio shetani akubariki leo kesho amekuibia, anakula nyama. Leo amekubariki, amekupa pesa nyingi ndani ya miaka 5 amekuibia. Au toa kafara ndugu zako. Fanye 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 hivi. Mungu hayupo yupo, mimi siwezi nikakudanganya. Mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli original. Sina uongo. Watu wanaodanganya watu wake nini nini nini, hakuna uongo, tapeli huo. Siwezi nikakudanganya, nimetumwa na Mungu kweli kabisa. Nikurekebishe wewe ili Mungu aje abariki roho yako. Ili roho yako Mungu aibariki, lazima kupe maelekezo. Upewe mafundisho na maelekezo. Mungu hataki, ana sheria zake pia. Yeye ni jana, leo na hata milele. Alitenda na wale na leo anatenda na mfalme Zumaridi. Sijidanganye kama nikienda kwa Zumaridi nitabarikiwa baada ya wiki mbili na wewe. Wiki mbili. Kaa hapa uoje msoto kwanza upate mafundisho yako itakaswe, itolewe uchafu. Kama uelekezo uso shetani. Shetani ukienda kumkubali kutoka mama yako anakupa pesa hata anakupa hata sanduku limejaa mawe, anakuta ndani limejaa, lakini baadaye utakuja kujuta vile vitu. Utajutia. Kwa huyu ndiye Alfa, ni Mungu. Kwanza anakuelewesha, kwanza anakufundisha, anakutolea tongo tongo katika maisha yako. Anatoa kwanza ule uchafu ambao unamziba Mungu. Anakutolea kwanza giza linalokutenga na uso wa Mungu. Anakutolea kwanza uchafu unakutenga tu, unakuja mtu from nowhere, bado uko mchafu, hujajua kweli ya Mungu, bado hujajua maelekezo, hujajua chochote kile. Eti ubarikiwe na kubarikiwa mle ndani. Usi shetani mzima mzima huyo. Leo umekuja, kesho Jumapili unanyanyuka funguo, umenibariki Mungu wa Zumaridi. Huyo ni shetani, sio Mungu wa Zumaridi. Atukuzwe Ainulia Mungu chini ya juu. Lazima utolee kwanza uchafu unaomziba Mungu. Tabia za kidunia ambazo zinamziba Mungu kwako wewe, Mungu azitoe kupitia neno. Maana Mungu ni neno. Mafundisho ya Mungu unapoyasikiliza, Mungu wa kweli, utaamini hapa ni yupo Mungu wa kweli. Kupitia mafundisho unayopata pale. Mafundisho, tatizo wanadamu wanapenda kudanganywa. Inapokuja kweli wanasema hamna, hiyo kweli. Nikisema nikiwadanganya hapa wanakuja wanajaa wengi. Kweli ya Mungu ikisemwa wanakata hamna. Wameshazoea zile za bure bure yani. Mabaraka ya kishetani ya kuzimu. Baadaye unajikuta kufa, unajikuta uko chini. Unapenda kudanganywa wanadamu duniani. Akitokeza msema kweli anaonekana muongo. Wanapenda kupokea magari, unapokea kesho utapata gari nini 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 nini, unapata mke mzuri sana utakutana naye nini wewe. Lazima kwanza Mungu akusugue. Wanafunzi wa Yesu Kristo, Yesu Kristo aliwasugua, hakuwabariki hapo kwa hapo. Hakuwabariki hapo kwa hapo. Kwanza aliwatolea makando kando yote yaliyoziba Mungu katika maisha yao. Aliwatolea hata wana wa Israeli. Ndio maana alikufa akamwacha Musa, kwa sababu alitaka baraka za haraka. Na Mungu hawezi kubariki kwa haraka. Waliokufa wakamwacha Musa. Musa muongo, bwana ni baraka, bwana tufike katika nchi ya Kanaani, bwana tufike. Mungu hawezi kumpangia. Yeye ni jana leo, anaenda kwa utaratibu wake aliyopanga. Wana wa Israeli walimwacha kaenda kuchonga sanamu. Unaposikia kuchonga sanamu, sio kuchonga ni udongo walipoanza kuiabudu. Walirudia vitu visivyokuwa na uhai. Kama ni uganga, walirudia uganga. Wakaabudu miungu. Unaposikia miungu, miungu ni waganga kienyeji, ni imani zao walizokuwa wameziacha wakazirudia. Wakamwona Musa ni muongo, tapeli. Ainuliwe mfalme Israeli. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Wakamwona kwamba Musa ni tapeli, Musa ni muongo, Musa ni hakuna, huyo hamna. Wakamwacha, wakatengeneza ndama. Tena walitengeneza ndama Musa akiwa kwenye maombi ya mlimani. Akakuta watu wamejitengenezea ndama, hawana habari naye. Ufahamu wao umesharudi kwenye miungu. Anakuja Musa kuta watu wameshaharibikiwa fahamu. Kwa sababu gani waliharibikiwa? Walimwona Musa tapeli, wakaona Musa muongo, kumbe Mungu alikuwa ndani ya Musa. Walitaka wafanyiwe haraka haraka, lakini Mungu no, sio hivyo. Walitaka wafanyiwe haraka haraka, wabarikiwe haraka haraka, waendeshe hata magari au wawe na mafarasi, wawe haraka haraka. Mungu sio hivyo. Mungu ana utaratibu wa kuvuna kondoo yake iwe katika mstari. Leo akubariki haraka haraka upate magari na nini, roho yako haijamjua, lazima utateketea wewe. Na wanaokuja hapa wanataka baraka za haraka haraka wakai. Bwana bado maisha magumu. Bwana nime na wiki mbili hapo na mwezi mla sioni. Wataka uone wewe umeshatakasika roho yako wewe. Roho yako imeshaujua ukweli wewe. Roho yako imeshabadilika, imeshaacha dhambi. Wataka kubarikiwa haraka haraka, tumefunga mizimu ya ukoo ya miaka na miaka. Malani ya ukoo ukalia miaka 50 imekaa kwenye ufahamu wako. Mungu atakuwa akupe haraka haraka. Wana wa Israeli walimwacha Musa kwa sababu ya haraka zao. Wakamwacha wakaenda kuinamia miungu, wakatengeneza sanamu. Sanamu ni mama na miungu. Ufahamu wao ukarudi katika imani walikuwa wanaabudu, wakarudi kwa waganga kienyeji, wakarudi kwenye mahirizi, hizo ndio sanamu. Sio kwamba nitengeneze sanamu ya udongo kaanza kuiabudu, hapana.
Jangwani. Na sio kwamba walikufa jangwani kimwili, wanatembea hivi, hakuna. Walikufa kiroho. Kwa haraka zao wabarikiwe haraka. Wakaanza kumnung'unikia Musa, wanamlalamikia Musa, wanamlalamikia Musa, wakafa jangwani. Mitume wa Yesu waliovumilia mapito yote na majaribu yote ndio walioandikwa, na ndio ambao Mungu alitenda nao ndani ya Kristo Yesu. Alitenda nao, akatenda makubwa katika miili yao, akafanya makubwa katika miili yao kwa sababu ya ule uvumilivu wa mapito yote ambayo wameyapitia. Walisimama, wakasonga mbele, wakakubali yale maelekezo waliopewa na Kristo Yesu, waliyakumbatia, wakayakubali, wakayafuata. Wale waliofanikiwa kuyafuata, hao ndio tena miujiza mikubwa. Wale wanaotaka dezo haraka haraka walikufa kwa haraka zao. Wanadamu wanasema haraka haraka haina baraka, ndivyo ilivyo. Ukimjua Mungu wa kweli unapaswa na roho ya uvumilivu. Lazima mimi wasiongee uongo. Wanadamu huko nje wamezoea kudanganywa. Mwingine unasema udanganywa, ukuta kanisa limefura hivi. Kuna uongo wa kutosha kwa kiongozi aliyesimama pale. Na kuna mbinu ya kutosha pale ya kudanganya wanadamu, mbinu ya kuvuta watu waje. Kuna mipango mizito nyuma ya pazia ya kudanganya watu, na watu fahamu zao zinakamata mara moja tu. Anatengeneza muujiza, anasimamisha pale watu kumbe wamedanganywa. Nenda leo mafua uone kama mafua yatatoka. Nenda leo una mafua tu kila siku, mafua uone kama yatatoka mafua yako original. Peleka pale kilema original uone kama atapona. Peleka kilema original uone kama atapona. Utakuwa unaona vilema tena anafunguka pale madhabahuni, unakuwa unasema wewe tu una imani, mbona unafunguka wewe una imani? Ana imani sana. Mpaka kufikia hata amekaa pale kwa muda na imani, ila wale ni waongo. Na mtengeneza mtu namba ya 200,000 na kati na njaa na magongo na hapo unamfundisha siku mbili tatu, amtembea pale anatembea. Unampa shule ya siku tatu, unampelekea magongo kama nyumbani kwake au kama ni hoteli fulani panga. Anatembea kwanza bila anafanya hivi. Anafanya hivi, fanya hivi. Ili wanadamu mkenge akili zenu, maana makini zimejaa matope. Hazina ufahamu wa kimungu ndani, zinakamatwa. Watu mpaka wanazimia, wanashangilia mpaka wanazimia, maana wanapenda kudanganywa. Watu wanajaa kama nyuki, wanazidi kutafuna hela zao bila kujua wao. Wanazidi kumneemesha jamaa kitaratibu, toa fungu la 10, toa zaka, toa nini, anazidi kujenga mashule, anazidi kujenga majumba, anazidi kujenga si nini, anazidi kuwa maarufu mjini hapa. Kumbe nyuma ya pazia kuna vitu anavyovitengeneza, kisha mnaletewa waumini, mnashangilia. Akitokezea mtumishi wa kweli mnamponda. Ndivyo ilivyo. Akitokezea mtu wa kweli anapondwa. Akitokezea mtumishi ambaye Mungu ana Mungu wa kweli na anaeleza mafundisho ya kweli na anatenga wanadamu na dhambi na anawafunulia wanadamu mambo makubwa, anaonekana tapeli. Yule tapeli anaonekana kweli, lakini saa inakuja itaenda kuweka wazi matapeli wote. Habari ndio hiyo. Saa inakuja ambayo Mungu Baba anaijua, hawezi akavumilia Mungu kuacha watoto wake wanadanganywa kiasi hicho, wanaliwa kekundu kiasi hicho. Lazima atatenda. Za mwizi kuwa ni 40. Sasa hivi wache wale wanenepesha vitambi, wajenge mashule, wajenge majumba, wafanye kila kitu, lakini za mwizi ni 40.
Kweli. Anakuja kweli, anaonekana huyu anabadilisha maandiko. Huku kweli ya Mungu imo ndani yake. Biblia imefungwa. Kama una roho kuuisha, unaua wanadamu katika ulimwengu wa roho. Hakuna mwanadamu atakayeenda katika ufalme. Hayupo. Na ndio Biblia kama ingelikuwa ina Mungu wa kweli ndani Biblia, bila ya ina Mungu, maandiko yale ina nguvu ya Mungu, shetani asingekana Biblia, wachawi wasingekana Biblia, waganga wa kienyeji wasingekana Biblia. Leo kwa nini mganga kienyeji anatumia majini, anatumia mizimu na Biblia anayo? Kama ina nguvu ya Mungu, Biblia ingeua ile mizimu. Kama ina nguvu ya Mungu, Biblia ingeua ile majini alionayo. Lakini ukuta Biblia na kuhani, mtu nani, mganga na kuhani anayo, mganga yoyo ana nini? Ana Biblia. Kwa ajili ya kuwadanganya wanadamu na kuwafunga fahamu zao, kwa hata mimi namwabudu Mungu. Chukua dawa hizi, nitegemee na Mungu atakutegemea. Jisaidie na Mungu atakusaidia. Kweli ya Mungu inapokuja duniani, Mungu analeta kweli ili kusaidia wanyonge, kusaidia wahitaji waliobebwa, wamebebelewa, lakini hakuna kweli ilikobebelewa. Mungu anakuja na ile kweli yake Mungu anaiweka ndani, anaingia ndani ya mwanadamu kweli, kwa habari ya kuwajuza wanadamu wakimbie kwenye uongo, kisha waje kwenye kweli. Lakini wanadamu wao wanakataa, sema mama ni muongo, kumbe ana kweli tu. Pia wanapenda watu kudanganywa. Njoo nikutabirie mambo yako, njoo na 200,000. Hivyo ndivyo wanapenda. Atauza kiwanja, atakwenda kwa Mungu. Akwe kaambiwa toa shilingi 10,000 kwa sababu ya kusaidia chakula watu watumishi walioko mahali hapa, anasema matapeli bwana ameomba hela. Wao wanaokuhudumia wanakula porini. Hao wanaokuhudumia au Zumaridi ana mradi wa kusema kama anakula. Ana kazi na biashara, kusema labda ana biashara muingizia pesa nyingi au ana show wala nini, atakula huko. Mimi nikutumikie alafu na sadaka kuzitoa. Ila anapenda kudanganywa. Anaambia tena 200,000 ataitafuta. Atauza kiwanja na kwambia atapeleka 200,000. Anakutana chumvi na maji basi, anaambia nenda, unajua kuishia. Tumia uchawi au natumia nguvu za giza, unaniacha kufanya. Niue, nikate radi mara moja nife hapa. Nisiendelee kudanganya watoto wako na kuwapeleka kuzimu. Nilale niamke nimekufa. Ni au hapo naongea sasa hivi Mungu aniteremshie kipigo nikiamka hapo nife. Au nikiwa madhabahuni hapo Jumapili nikauke, au sasa hivi nikauke nife. Kama nina uchawi naomba nife. Kama nina uchawi, kama nina ujanja tu na ujanja, Mungu aliyeumba wanadamu wote, aliyetengeneza ardhi, aliyetengeneza roho ya mwanadamu inapumua inaishi, aniue leo. Kama nampeleka mwanadamu kushoto, basi Mungu aniadhibu leo hii, aniadhibu. Kama sina ukweli wa Mungu ndani yangu mimi na ujanja, Mungu anikate, aniue. Kama na ujanja, na kama nina Mungu wa kweli sifi, na hakuna jambazi wala nani kuja kuniweza. Hayupo. Tatembea mchana peupe usiku peupe. Hayupo kunigusa. Waendelee na kampeni zao zote za kunitafuta mimi. Lakini akaambia hivi, kama namtumikia Mungu wa kweli, hakuna anayekufa. Sifi. Kama natumikia kuzimu, basi majambazi na waruhusu waje wanivamie, wanikate, waniue. Kama namtumikia Mungu wa juu mbinguni, wa juu mbinguni aliyemtengeneza shetani na leo amemlaani kwa kuzimu. Kama ni yule namtumikia, hakuna atakayeniweza mimi.
Chochote mimi hapa. Leo ongea. Nitazidi kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, wanadamu waijue kweli ya Mungu, wafungulie fahamu zao. Sisi namtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na ni mwaminifu mbele za Mungu, Mungu shahidi. Namtumikia kwa wema wote. Sina ujanja, sina ujanja, sina propaganda, sina uzinzi, sina nishanawa. Sina. Hayupo atakayeweza kuninyanyulia pisto mimi akanifyatua. Hayupo atakayeinua si panga nikate. Hayupo atakayemwaga tindikali kaniwagikia. Hayupo. Hayupo hapa duniani na kuzimu. Hayupo. Hayupo duniani wapi? Hayupo. Mimi nitakufa kwa mpango wa Mungu, kazi yake ikiisha. Hayupo. Waupange mipango yote, wakae vikao vyote, wajadili wajadilivyo, watakomea kuumia wao na wao wanatokea tandiko la Mungu, lakini mimi tena napeleka natembea na ubiri injili kwa kwenda mbele. Labda niwe ya kwa kuzimu. Natumiwa kama natumiwa na shetani. Nimesema Mungu anikate hapa. Nife hapa. Kama natumiwa na Mungu Baba wa juu mbinguni, sifi, nitaendelea kuishi na mipango ya kuniua wataendelea kuipanga, watashaga inayayuka. Nimekuja duniani au Mungu ameniteremsha duniani kuwasaidia wanadamu waliofungwa. Kosa langu liko wapi? Kumpa mwanadamu kweli? Kosa langu liko wapi? Kumwambia mwanadamu acha dhambi? Ndio kosa langu. Na mfundishe mwanadamu amweke katika njia sahihi. Namtoa katika njia ya umbea, namtoa katika njia ya uzinzi, namtoa katika njia ya madawa ya kulevya, namtoa katika njia ya ubangi, namtoa katika njia ya ujambazi, namtoa katika njia chafu ya uongo kuchonganishana. Namweka katika level. Na mhubiri habari njema ya ufalme, ampokee Mungu akae ndani yake ili amsaidie. Kosa langu liko wapi? Mwanadamu anayefundisha kwamba watu wasitoe mimba, Watu wasivute madawa ya kulevya, Anayefundisha watumishi waache uongo, waache kutapeli watu na kupeleka watu kuzimu. Watu uongo kwa uongo wangu uko wapi? Mwanadamu namfundisha, nampa mafundisho bora. Mafundisho yenye ujazo wa kimungu na hofu ya Mungu ndani yake. Kama ninatapeli watu hapa, basi itokee yote hapa. Kama natapeli watu, Nawafundisha mafundisho ya kuwatenga na dhambi, Ya kuwatenga na uvibaka mliokuwa mnaufanya mitaani. Nawafundisha na wizi mliokuwa mnaiba mpaka magari ya watu mnayapola, mnayaiba. Leo upo mtu ambaye alikuwa alishawahi kupola gari, yumo kanisani, akaiba gari kabisa, lakini kashindwa jinsi ya kuiendesha. Leo nakuelekeza mpaka mtu ujambazi unatoka ndani yake. Mpaka mtu ana uongo unatoka, mpaka mtu ile kibaka anayevuta madawa mpaka anaacha. Kwa mafundisho na maelekezo anaacha madawa. Kwa mafundisho maelekezo mtu anakuwa anakuja kanisani kila siku. Mwana mtoto kibinti mdogo anatamani kuja kanisani, anatamani kusikiliza mafundisho, anatamani Wakati huo angekuwa misele. Anafanya mambo ya ajabu kwa mitaani, anafanya vimini vya hapa, aenda kujiuza. Lakini leo nimefanyika msaada hata kwa wazazi. Nimefanyika msaada hata kwa wazazi. Wazazi kama sio Mungu wa Zumaridi, mngelea sana wajukuu na ukimwi juu mngeulea.
Wazazi mngelea sana wajukuu na ukimwi mngeulea. Ninyi wenyewe ndio mngeanza tena kuwahudumia watoto wenu na virusi. Wamevipata mitaani huko. Lakini leo mtoto anampenda Mungu kwa roho moja. Mtoto anahudhuria kanisani kwa roho moja. Mtoto anashuka chini ya Mungu kwa roho moja. Kwa hiyo usifurahie kama tunatunzua watoto. Mtoto bado ana miaka 3 anajua kusujudu. Ana miaka 2 anamsujudia Mungu wa Zumaridi. Mtoto ana miaka 2 au miaka 1 na miezi anaita Zumaridi anapenda, Zumaridi, Zumaridi, Zumaridi kwenye majumba. Hebu angalia hayo, kama sio Mungu ni nani? Mtoto anakuja kanisani anapokea vitu vya kimungu. Vinaingia ndani yake, anakuwa na vitu vya kimungu vimo ndani yake. Watoto mitaani wanakuwa sio mjua Mungu, wanakuwa na tabia. Mtoto mdogo ameshaanza nyoko nyoko nini, ameshaanza matusi, ameshaanza nini, wanakamatana, wanashiriki huko watoto hivyo, matabia ya kidunia ya kishetani watoto wanakuwa nayo. Lakini leo wanadamu wote mnaoabudu hapa kwa mfalme Zumaridi, watoto wenu ambao mnaita kanisani mnajionea wenyewe mtaani huko. Mnajionea. Mtoto amefumba macho anafumba. Mtoto hivi anafanya, anafuata. Haya mtoto mtema mbie fumba macho kama atafumba. Lakini wapo mbie omba naomba. Usalimia tukuze fimbo za amina, tukuze fimbo za zimenifunika. Mtoto ana miaka 3, ana miaka 2 anasema zimenifunika. Mtoto akimwona mfalme anamkimbia, anamsujudia mfalme, anajua ni nani, anamsujudia. Mtoto mdogo. Kama sio Mungu ni nani? Huyu anayekulelea mtoto anakutolea katika tabia ya kidunia, mtoto anamkwangua, anamtoa kabisa. Mpaka mtoto kana kwa ni kazumaidi tu. Zumaridi tu, yani akajui mambo ya kidunia. Aendelee mfano. Huyu ndiye Alfa na Omega. Huyu ndiye mwanzo na mwisho. Kaja ili atupe msaada wanadamu. Lakini wanadamu tunapenda kudanganywa. Tunapenda kudanganywa. Tunapenda usanii. Kina Wema wanaoigiza maigizo hao, kina Wema hao. Wanaigiza ukiwaangalia hivi unajua ni kweli. Hata Kanumba kipindi yupo anaigiza. Ukimwangalia filamu yake unaweza kutoa machozi ukalia, unajua ni kweli. Kumbe anaigiza, anakulia hela yake. Ukimwangalia hivi Kanumba anaigiza, unajua akiigiza kwa sehemu ya huzuni, wewe utadondosha machozi utalia. Tayari umeshampa kula, umeenda kununua CD. Umempa umaarufu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Haleluya mfalme Zumaridi. Anaigiza vitu vya ukweli, lakini ndani yake ni maigizo. Anaweka ukweli, ukiangalia hivi TV. Jamani, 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 Samuel, jamani, unaanza kusaidia kuliko kama unaangalia. Wakati mtu anaigiza muongo, anakuombea pesa zako, unazidi kumpa umaarufu, unazidi kumjengea maisha, lakini amekudanganya. Ndivyo ilivyo kwa watu ambao wanasema ni wachungaji. Wanadanganya vitu, mtu akiangalia hivi anajua ni ukweli mpaka analia, kumbe kadanganywa. Hii ndivyo ilivyo. Kumbe amedanganywa. Siri yake anajua peke yake yeye na kabineti yake alionayo iliyoandaa mambo haya. Lakini nyinyi ambao ni kayabuya mmekaa mnalia, unakimbia na mbele kumpa sadaka, unazidi kumtajirisha. Wakati si anaijua ya tukio ambalo limetendeka pale.
Amina.
Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Siri anayo. Anazidi kuwalia pesa, anazidi kuwadanganya, anazidi kama Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi wa maisha, Yesu ni Mungu, Yesu nani anaweza? Tazama muujiza ametenda Yesu, akati anajua siri ya muujiza wote.
Utamnunulia jumba, utaenda nini miujiza kwa ya miujiza ambayo ya uongo wa ukaribu na ukweli. Unafikiri wasanii ni waigizaji tu? Mpaka wachungaji ni wasanii. Sio tu waigizaji. Sio tu waigizaji ndio wasanii kina Wema kina nani, mpaka wachungaji, maaskofu, wasanii. Ukichunguza aliyetenda tukio hilo, ukichunguza tabia yake, unajiuliza Mungu amewezaje kutenda hiki kwa mtu ambaye huyu? Mara amefumaniwa, mara amezala muumini, mara amekuwa hivi na hivi, mara ametendaje? Huu muujiza wa kufikia hatua hiyo, nguvu ya Mungu ya kufikia hatua imemuinua mtu ametembea. Mtakatifu aina gani huyu? Ukichunguza anayetembeza mtu nani kanisani, ukimchunguza, unakuta amezaa watoto kanisani karibu wanne wa kwake. Kwake. Mitaani usiseme. Utapela kunyonya wa kunyonya pesa kwa waumini ndio usiseme. Muumini unatapeli, unaambiwa kwamba Bwana ameniambia usiku wa leo unipe kiasi kadhaa. Unaenda benki, Bwana amesema, Bwana amesema na kadi yako ya benki. Bwana amesema, Bwana amesema. Una draw milioni unaweza kumtupia Bwana amesema. Na humu mpo mliofanywa hayo. Sasa ndio yanayoendelea. Unamkuta mpaka mtu anafilisika, pesa ya kupeleka kwa mchungaji. Watoto ada za shule zinakosekana, pesa ya kupeleka kwa mchungaji. Nasikia mchungaji miti mirefu huyo. Kuna mtu akuja kuniambia, ukipokea mshahara wako unaupeleka mshahara wote, yeye ndio anakupa budget. Huyo huyo miti mirefu. Na mshahara wako anaujua. Kama unapokea milioni 2 anazijua zote. Kama unapokea milioni 1 anaijua yote, anaijua, lakini anajua. Kwa mshahara ukiingia tu benki na kudraw, unampelekea mshahara wote baba. Kisha yeye anakuambia andika mahitaji yako, kisha anakupa yeye. Zingine anabaki zote. Na mwingine kwa Segereza, naye anafanya hivyo. Sasa yaani leo mtumishi wa Mungu huyu hapa amepokea hata milioni 2, zote zitaenda kwangu. Mimi ndo nimpe matumizi, mimi ndo nimwambie andika mahitaji ya mwezi. Kama iko 500,000 hizo ndo anapata, zingine anakaa nazo yeye. Baba alimpeleka mbinguni, aweka hazina kwake. Ehe. Sasa angalia watu jinsi wanavyoliwa kekundu. Leo anakuja Mungu wa kweli kuwajuza na kuwafungua fahamu, wanasema muongo. Na wamezoea kuliwa. Ngojeni mliwe mpaka muishiwe, mtakuja kwangu mmeishiwa. Ndivyo wanavyofanyiwa. Na mtu anaamini na anaamini mno, anaenda benki ya draw, anapeleka pesa yote. Anaibwaga pale kwa kiongozi. Kiongozi anampa matumizi kama amekuwa mme au amekuwa nani. Ada ya mtoto baba, naomba ada, yeye ndio kwa kutoka kwenye hela yako unipeleka. Ama kuzungusha, subiri kwanza mpaka mtoto afukuzwe shule. Bwana amenionyesha usiku wa leo unalipa pesa zako zote za benki. Kuna wengine anakwenda kukomba pesa zote benki, anatuangua. Anabaki 0.0 apeleka kwa mchungaji hapa. Huyo ndio Bwana huyo. Bwana wa kufanya wewe ukae njaa, ushinde ndio hangaike shida ukose tena pocket money ukose. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina la Yesu umeshalichafua. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu tena. Leo anakuja mwana wa Mungu wa kweli, mtumishi wa Mungu anayekuelekeza ukweli kabisa, yani ukiusikiliza hakika mama ni Mungu ndani yake, hakuna mtumishi kama huyu. Lakini unasikia una comment pale chini, uongo, shetani, tapeli, ni nini, ni nini. Utapeli uko wapi? Uko wapi? Unajulishwa, unaeleweshwa, mafundisho yako wazi, unapewa, unamenyewa, unaanikiwa, unakula cha ndani.
Uongo. Ilikuwa ni kazi wanadamu kuwatolea ule uongo na kuwekea kweli. Yesu Kristo alikuja na kweli. Mungu ndani ya kifua cha Yesu Kristo alikuja na kweli kuokoa wanadamu ndani ya kifua cha mwanadamu ambaye ni Kristo Yesu. Wanadamu akawakuta Yesu wametanguliwa na manyang'anyi. Wanyang'anyi wametangulia, wameshalisha sumu, wameshawadanganya watu na wanadamu wote wamesadiki na kuamini hapa kuna Mungu, kuna matope. Yesu ilikuwa ni kazi kutoa matope ndani ya fahamu za watu. Ilikuwa ni kazi kuwahubiri wanadamu, kuwatolea ile giza, kuwawekea nuru. Nuru imekuja ulimwenguni, wanadamu wakapenda giza, kuikalia na kuiatamia. Wale waliomwelewa Yesu Kristo kipindi kile mpaka sasa wanasherehekea katika ufalme. Wale waliomwona kama huyu ni muongo, mkweli ni Farisayo, mpaka sasa wanaungua moto. Na ndivyo ilivyo leo. Watakao muamini Mungu ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi watamuona Mungu katika maisha yao. Wale wasiomwamini Mungu ndani ya mfalme Zumaridi watateketea na moto. Utaanzia kwanza, utaenda kusalimia kwanza kwa baba yao kuzimu, utasalimia kwanza, kisha urudi kule juu kuchomwa milele. Maana Mungu alikuja duniani, wanadamu kapenda giza. Mkapenda nini? Giza. Mungu mwanadamu gani anajiita Mungu? Mungu mwanadamu, Mungu mwanadamu. Yesu alikuwa nani kama alikuwa hana mwili wa kibinadamu? Na wanadamu hawa wanaamini kwamba Yesu ni Mungu. Je, waliuona uungu wa Mungu? Hawa wanaamini kwamba Yesu alikuwa ni Mungu, na ndio maana alitembea juu ya maji kwa sababu alikuwa ni Mungu. Au naongea uongo? Sasa Mungu gani ana mwili? Mungu gani anatembea hivi? Mungu gani anaongea kibinadamu hivi na mnamuona hivi? Yesu alikuwa Mungu ndani yake. Ila Yesu alikuwa na mwili kama wangu, vidole vyote, meno, midomo na kila kitu na kadhalika. Lakini Mungu alikuwa roho, alivaa mwili wa mwanadamu ni Yesu Kristo. Alivaa mwili wa mtu aliyezaliwa. Mungu anazaliwaje? Mungu anazaliwaje? Mungu anabebeshwa mimba kama Mungu mshiriki hapa unao ubebe mimba kumzee Mungu. Mungu anazaliwaje sasa kutoka kwa mwanadamu? Yaani Mungu azaliwa atoke tumbo la mwanadamu kweli kama huyu? Mungu atoke huyu Mungu kwa sababu Mungu na uungu wake ili atoke kwenye mwili wa mwanadamu. Inawezekana hiyo? Akuumbe wewe tena akutengeneze wewe tena atokee kwako huko. Inawezekana hiyo? Yesu alikuwa Mungu bwana, alizaliwa. Mungu anazaliwaje? Yesu kilichokuwa Mungu ni ndani ya Yesu. Mungu alivaa uungu. Ule uungu wake alivaa mwili wa mtu. Lakini Yesu alikuwa ni mtu kama mimi, anatembea kama mimi, anakula kama mimi, anafanya vya kidunia vya kibinadamu vyote. Lakini Mungu Baba alikuja akaingia ndani ya mwili wa nani? Wa Yesu. Maana Mungu ni roho. Alivaa mwili wa mwanadamu ili wanadamu awasogelee na dhambi zao, awatakase na dhambi zao, awasamehe na kuwatolea magonjwa na nguvu za giza hizo zilizofungwa. Akakaa ndani ya Yesu, akaenda kuwakomboa wanadamu na kuwatolea shida, magonjwa, mateso. Alikuwa amevaa mwili wa mtu ambaye ni Emmanuel. Na leo ndivyo ilivyo. Huyu mama anajiita Mungu, anajiita Mungu, muongo, si nani, shetani mkubwa, tokeni kwake. Yaani mtu anahubiri kwenye redio hivyo. Mwanadamu gani anakula kipande kwenye redio juzi aliongea Jumamosi? Ni shetani huyo. Mwanadamu gani anakula kipande? Mwanadamu anakula Wabadilisha matoka hawaelewi, hawana makosa, hawaelewi. Siku akija kuelewa, Mungu wangu mimi ni Mungu kweli. Watalia, wanatamani wanione, hawataniona tena. Yule mfalme zaidi. Simama. Simama. Pigania imani. Imani ya Mungu lazima yake wewe ujitoe mhanga kuipigania.
Amen.
Imani ya Mungu usipoipigania wewe hautafika. Hautafika, utakomea motoni au jehanamu. Imani ya Mungu inaswatwa kama jinsi ulivyoona maredio. Mwingine alianza redio, mbona alinyamaza yule mwingine pepo? Mbona kwa pepo alinyamaza? Waliongea mpaka nyamaza makanisa, watu wanazidi kujaa. Watu wanazidi kuja tu, watu wana shida, unawasaidia kuwashuhudia. Kama ni mtu anakula kipande, ngoja niende hapo kwa nikae vya kwangu. Unashuhudia, unashuhudia bila kujua. Na kweli mtu anakuja, kipande chake kinaliwa. Kama mtu anakula kipande, ngoja niende akale cha kwangu. Maana nimefungwa siku nyingi mno, nimepigwa vipande siku nyingi, ngoja niende katafune vyangu. Amen. Watu wamefungwa akili. Unaongea askofu mzima unaongea hivi. Mwana Mungu gani anakula kipande kuruani chini hilo? Mungu nani kati ya shetani na Mungu? Nani mkubwa? Mungu. Nani anaweza kumnyanyasa mwenzake kati ya wawili? Mungu. Nani anaweza kumwaibisha mbele za watu? Nani? Mungu. Hata sasa hivi ukute kipande kama kinalika chakula. Ukute kuna nini njiwa pale imeganda iwaishi kama haijaharibika. Ikute tu njiwa hapa na kuruani kama yule aliyekuja hapa na kuruani. Nikamla. Mkute njiwa awe na kuruani, asiwe na kuruani. Mlete haraka haraka kabla hajaharibika. Au kuona kama muda unaenda, muhifadhi kwenye friji kwanza. Kesho yake mlete. Ukimfikisha hapo, ukimleta anatengenezwa. Kama ni Jumapili analiwa katikati ya madhabahu analiwa. Na mla kabla msopela nywe kama nilivyo mla yule. Kama umekutana kuruani kwako, umetupiwa kuruani. Imewekwa pale kama ile kuruani ile itafuna hapo. Ilete kabisa, ilete na ila. Na ichana tunakula na meza chochote na maji mti. Ukute yai tu limetegwa mle kwenye manguo zako. Limewekwa ile liwe zuri, sio jinsi. Ile tu yai zuri imekaa katikati ya nguo kama la yule iliyokaa katikati ya nguo. Ilete lipimwe kama lizima. Linaenda jikoni inachemshwa. Sasa wewe shetani unamla kabisa. Ili unamdhalilisha mbele ya watu wote, unamwaibisha, unamwanika. Sema mimi bwana mfalme zaidi. Yule ni Mungu. Mungu anaonyesha nguvu yake na uwezo wake. Uogope. Yaani wewe una Mungu unaogopa kipande. Yule baba hana Mungu. Yeye amejizalilisha. Hana Mungu. Hana Mungu. Kipande. Kipande anakuwa kipande kabisa. Mayo. Kipande kabisa. Unaongezana kabisa. Haya yote ni maajabu ya busara. Wewe una nguvu ya Mungu ndani yako. Unaogopa nini kula kipande kama una nguvu ya Mungu kweli? Unaogopa nini? Maana ndani yako hauna kitu. Na ndio unaogopa kile kipande.
Amen.
Wewe una nguvu ya Mungu. Amen. Una nguvu ya Mungu ni chuma. Chuma kabisa, hakuna kitakacho kuzuru. Ilikuwa mama yangu aliogopa sana siku hiyo. Wewe ameamka lakini anaulizia ulizia aje atakufa. Huyu mama
Niliogopa sana.
alitetemeka mwanangu amekufa. Amekula kipande kuruani. Kuruani amekula kuruani.
Maji ya baraka najinyunyizia na kunywa. Na kunywa kabisa mbele na izinywa. Hapo na koko natupa. Na naendelea kuhubiri na kuishi kama kawaida. Hata ukikuta damu. Yaani chochote ukikute, hata ukute damu imewekwa ndani ya nyumba yako, damu ilete. Kama kuna uchawi basi unizuru mimi. Kama kuna vipande basi nife mimi. Na kadangete anachukua na maji na kunywa maji na suza mdomo wangu na wewe yanayobaki na ya meza tena na yasuza mdomo. Naendelea kuhubiri. Cheza na Mungu wewe, Mungu unamdhalilisha. Mungu atakiwa umpe Mungu ni mkubwa, shetani ni mdogo. Ili Mungu atakiwa wewe ndio muinue kwa ujasiri ulionao. Unampa Mungu wewe. Niko hapa nadunda. Natembea. Sasa nimekuja lakini nipo mzima, nipo. Na kesho nipo kanisani, nipo. Kama tunyau aziliwi. Nilikuwa nyau zinaliwa wala nyau wale. Ningewala wote hao. Au nyoka. Sima nyoka ilikuja imeganda manjego imeganda kwa maji. Ningeyala. Sema tayari lini? Kwa inaliwa ningeyala hapa. Yangekaangwa alafu nikasikia. Tamani sana mimi. Sema yalima nyau na manyoka yaliwe. Kama nyoka ingekuwa inaliwa, ile nyoka ile mama ile kutegwa pale, ningeila. Ningeikayunga nyoka ilienda kutoka nimwagia maji kakauka, maji ya baraka. Ningeila ile nyoka. Ile nyau kama nyau ilikuwa tunaliwa nyau, ningekula ile nyau siangalii. Ningekula ile kwa namna kama ingekuwa imeoka. Mapopo haya yanayoganda kwa nyumba za watu mapopo. Sema yali mapopo. Ningekula ile mapopo yanayoganda kwa nyumba za watu yanaganda huko. Ningeyala yale mapopo na yakayunga kama ilikuwa yanaliwa. Yaani shetani aisha anaaibika. Yaani kwa kiwango kikubwa sana. Na hizo nacheka kama mazuri. Ila ni mazuri eti. Unafikiri unakula. Unakula unapokuwa unakula shetani analia kule mwisho. Unakula mpaka yaani kuna ila mpaka unaimaliza unaimaliza. Na vipande vyote nilimeza vipande. Sikutema hata kimoja. Nikameza. Uone sasa. Yaani mama wa Buswelu wakileta kuruani wewe leta tu nakula. Wakileta kuruani zao leta. Yupo mwenye meno ya chuma na kukayunga na maji. Yaani unatoka nje unaangalia angalia tu pale. Unaangalia maana wewe ndio nakuonea sana wewe. Yaani wewe angalia tu nje kuna kurani zipo hapo au kuna njiwa. Wewe leta. Leta. Analiwa hapa kuruani na mchana hapa. Na maji kunywa. Alafu nadunda. Nakaa kwenye gari yangu pale mbele, nipeleke nyumbani, niko gari. Amina. Mungu wewe. Huyu ni Mungu ameshuka duniani kusaidia wanadamu. Kwa hiyo lazima yake Mungu, na japokuwa haonekani, ila anaonekana kupitia matendo kama tunayoyaona. Anaonekana matendo. Kwa hiyo unaona kuruani inaliwa. Mama amekuja hapa na njiwa ina kuruani. Kila mtu aliogopa. Nini jamani? Kila mtu aliogopa ile njiwa. Na kuruani na imening'inia hapa na kuruani imeganda kwenye mti hapa. Jamani. Watu watetemeke kuruani wanatetemeka. Nikamwambia huyu njiwa hifadhini kwenye nani? Kwenye friji, kasiangalie. Jumapili ifike mle mbele ya Jumapili. Hii kuruani iwe itunzwe, isichanwe. Jumapili na ila mbele ya kanisa. Kuruani nikaila na njiwa nikaila. Kwa hiyo sikujali mimi Karatasi ni chafu. Kameshika zile nimekala hivyo bila uchafu wake. Kalipa kupatikana neno. Baba kula kuruani anakula akiwa ndani ya mwili wa kibinadamu. Hiyo Adamu achanganyikiwa akili. Mbona huyu ni mtu? Kumbe ukimwangalia ni mtu, lakini ndani kuna Mungu. Huyu ni mwanadamu anakula kitu kikubwa hivi. Ni mwanadamu. Hey! Umedanganya chakala macho umejua na Mungu. Mwanadamu gani anaweza kula kuruani wewe wala kuzokopa hivi? Eh? Yaani bora ukute kanjiwa peke yake na kakuruani tu kama ninginia. Bora ukute kanjiwa peke yako najua katika kanjiwa kajirani. Sasa kamefia hapa. Na kuruani tu imening'inia shingoni. Eh? Bora ukute njiwa peke yake haina kitu unajua pa. Aka nikanjiwa tu. Sasa umepewa kabisa muhtasari. Mwekewa na muhtasari wa habari. Ndani ya shingo mwekewa na muhtasari. Unajua kabisa hii ni kipande, muhtasari umewekewa hapa, utambulisho. Kuna mzee wa kanisa bila kitambulisho, unamjua kama ni mzee wa kanisa? Akija mtu mgeni hapa atajua kama ni mzee wa kanisa? Si hana kitambulisho, ndio ni muumini wa kawaida. Lakini ili ujulikane ni mzee wa kanisa ukivaa haka. Na kisho. Ni mzee wa kanisa huyu. Kitambulisho unacho. Sasa akija njiwa mkavu tu bila chochote kile, utajua kama ni kipande. Lakini utambulisho na mtasi kitambulisho umewekewa hapa. Kwa hiyo ni kipande. Umewekewa na kitambulisho ndi kipande. Alafu na kieta eneo la kanisa kinaliwa. Kinaliwa. Utasema nini sasa? Shetani utaongea nini kwa Zumaridi? Lazima ubwatuke tu, wewe umeumia. Anazidi kubwatuka ndani ya wanadamu ambao wana shetani ndani yao. Anazidi kuwapa hasira zilizozidi kumponda. Sifi kiroho, sifi kimwili. Na kama yani sifi kimwili sifi, na ukata tamaa kumtumikia Mungu sikati hata kama mjongeaji.